Yes, bwana, ni kwa mara ya kwanza nadhani tunaweza kuona kushuhudia msanii kutoka Kings Music Records ambaye anakwenda kwa jina la K2ga anaweza akaingia katika mvutano wa kimaneno baina ya yeye pamoja na wasanii wenzake. Na hii ni kutokana na haya ambayo ameyazungumza na ambayo anakwenda kujuza muda si mrefu kuwahusu wasanii hawa, jambo ambalo limenipa wasiwasi na kuona kwamba huenda kwa mara ya kwanza tukashuhudia wasanii wakirushiana maneno, na hii ikawa ni kwa upande wa K2ga kutoka Kings Music Records, music label ambayo hatujaizoea katika engo hiyo ya matashtiti ya mjini na vitu vingine kama hivyo. Je, WhatsApp kuhusiana na hilo? Niko hapa kujuza hayo yote, na mimi ni Southboy nikiwa hapa The Highlands Creation East Africa, nikihakikisha kwamba haupitwi na chochote cha kufanya. Subscribe hapo chini, lakini pia endelea kustick na sisi kwa kulike pamoja na comment ili tuende sawa na usipitwe na mastori mazuri kama haya. Tukienda moja kwa moja katika story yetu hii ni kumuhusu K2ga, msanii kutokea music label ya Kings Music Records kutokea hapa hapa nchini Tanzania chini ya mtu mzima Alikiba, ambaye ni music label ambayo kidogo inaendesha mambo yake tofauti na vile ambavyo wengi tumekuwa tukidhani, na hii ni kufuatia lebo hii kuongozwa na misingi ambayo ameizoea Alikiba katika muziki wake na katika maisha yake binafsi, na hii ni kutokana na kwamba amejitofautisha sana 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 maisha yake binafsi na maisha ya muziki, au sio, kuwa nje huko kujulikana na vitu vingine kama hivyo. Lakini Alikiba yeye ameendelea kuwa mtu private na vitu vingine, kuwa chini sana, hajawa muongeaji sana katika vyombo vya habari, jambo ambalo linamfanya anakuwa na hahusishi sana katika masuala ya scandals na vitu vingine kama hivyo, ama pale ambapo inatakiwa kupishana kauli basi ni lazima mtu awe amemuingia Alikiba, tofauti na Alikiba kumuingia mtu. Kama ambavyo tunajua mara nyingi Alikiba amekuwa attacked, lakini hajawa kwanza kuattack watu. Sasa hii ni kwa K2ga ambaye yeye bwana mwishoni mwa wiki iliyopita alifanikiwa kufanya interview ambapo ilikuwa ni katika uzinduzi wa ile studio ya producer Mafeelings, au si moja kati ya producers ambao wanafanya kazi nzuri sana kwa kipindi kama hichi hapa, lakini pia amekuwa karibu sana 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 na music label Kings Music Records, na of course wali show up pale ili kwenda kumuonyesha support katika jambo hilo kubwa ambalo amelifanikisha, na of course shout out kwa Mafeelings kwa kufungua studio yake. Na katika interview hiyo bwana K2ga alipata kuzungumza na kuulizwa maswali kadhaa kuhusiana na swala zima la je, usahihi wa wasanii ambao waliwahi kuwepo Kings Music Records. Hapa namzungumzia Killy pamoja na Cheed, au sio? Usahihi wao katika kuondoka Kings Music Records na yale ambayo yanawakuta sasa hivi. Je, K2ga yeye msimamo wake ni upi, ama ana comment ipi? Kwa sababu inaonekana kama wameflop baada ya kuwa wameondoka Kings Music, tofauti na pale ambapo walikuwa mara ya kwanza, jambo ambalo limempelekea K2ga kusema ya kwamba huenda labda kuondoka kwao hakukuwa in a good way, ambapo wao walitaja kwa mujibu wa K2ga anasema kwamba wao walikuwa wanasemea yale mabaya ambayo hayakuwa yanataka Kings Music Records, ndio maana waliondoka katika zile barua zao ndefu ambazo ama posti zao ndefu ambazo walizichapisha kwenye mitandao ya Instagram soon tu baada ya kuwa wamejitoa kwenye music label ya Kings Music. So hiyo imenipa wasiwasi kidogo kuhusiana na hichi ambacho amekisema K2ga wai, kwa sababu hatujazoea Kings Music Records kuzungumza sana kuhusiana na wasanii ambao wametoka, ingawa wao mara nyingi wamekuwa wakiulizwa wanashutu, bwana kila kitu kipo sawa, it's one love na vitu vingine kama hivyo, lakini K2ga ndio mtu wa kwanza au sio kuonyesha wazi ya kwamba labda walikosea kuondoka, kwa sababu hata Alikiba mwenyewe mwenye lebo yake yeye mara nyingi amesema ya kwamba anawaombea tu heri huko aendako mambo yawaendee vizuri, lakini hata kama hataendea vizuri basi ana imani ya kwamba alikuwa na maamuzi sahihi mpaka wakaamua kuondoka, ingawa hajawahi kuzungumza kitu chochote ambacho ni negative kwa wao. Na sisemi kwamba K2ga amezungumza kitu negative, lakini nasema kwamba yeye ameigusa sana ile part ya wao kuondoka, na of course kusema ya kwamba waliondoka vibaya, kwa sababu kauli ambazo walizitoa ni kwamba Kings Music Records design kama ilikuwa mieyusho fulani, na kuna baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wao hawaviamini katika kile ambacho walikuwa wanakifanya kama music label kwa kuwafikisha pale ambapo walikuwa wanahitaji, jambo ambalo nadhani linaweza kaanza kuibua maneno ambapo Killy ama Cheed atakapopewa nafasi ya kujibu maswali haya, sidhani kama outcome yake inaweza ikawa nzuri. Huenda labda ikawa nzuri, tusi predict negative, lakini I'm not seeing it kwamba inaweza ikawa cool kama ilivyokuwa hapo mwanzoni, kwa sababu Killy pamoja na Cheed walikuwa so Killy yuko chini ya maji sana, hajawa akizungumza na media, lakini Killy katika interviews zake kadhaa ambazo amezifanya ameonyesha kwamba yuko positive na hana shida yoyote. So huenda hii kauli ambayo ameizungumza K2ga inaweza ikaleta maneno kwa upande wa Killy kutokana na kwamba Ni mtu ambaye yuko open sana sasa hivi na anaweza kuzungumza chochote, so huenda kauli hii ikimfikia kwamba ameflop baada ya kwamba alizungumza vibaya Kings Music Records baada ya kuondoka, huenda hii ikaleta maneno na tukaona back and forth kwa mara ya kwanza kutokea kwa msanii kutokea Kings Music Records na K2ga, au sio? Dondosha comment yako hapo chini utuambie unadhani alichokisema K2ga ni sahihi ama si sahihi na uko upande upi? Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usahau kulike pamoja na kusubscribe. Tuendelee kwenda sawa na kama usipitwe na mastori mazuri kama haya kutokea hapa hapa The Highlands Creation East Africa, ukiwa na mimi South Boy. Thank you so much na asante kwa kusikiliza hii. Pitia kwenye channel yetu katazama videos kibao.